Mbunge wa jimbo la Iringa Mjini Jesca Msambatavangu amechukua hatua ya kuanzisha mfuko wa maafa na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 5 kama msaada wa awali. Akizungumza mara baada ya kuwatembelea waathirika hao Julai 14, 2025 katika eneo la Mashine Tatu manispaa ya Iringa, mbunge Jesca amesema anaelewa uchungu na mateso yanayowakabili wafanyabiashara hao, huku akiwasihi kutokata tamaa na badala yake kuendelea kuwa na matumaini. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Naitwa Jesca Msambatavangu, ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Kwanza tuanzishe mfuko wetu wa maafa, si ndio jamani? Mfuko wetu wa maafa ambao mimi kama mbunge na mimi nitawachangia. Nimesema tunaanza, mimi mbunge wenu natoa milioni 5. Tunaweka kwenye huo mfuko wetu. Mmenielewa mama zangu? Na tunawasubiri viongozi wetu wakija hapa, viongozi wa soko, ni wakabidhi kabisa hizo milioni 5. Nyinyi muone mnafanyaje, kama watasema wenyewe muanze kupeana 20,000 20, 30, mama zangu. Na waombeni, jumua nyanya, jumua vitunguu, tupitishie. Mmenielewa? Hata nyumbani, hata wapi, popote nyinyi nawajua mnaweza mkaelewa cha kufanya. Tuanze, tuendelee kukimbizana na maisha. Maisha hayajaishia hapa. Maisha bado yana. Mmenielewa ndugu zangu? Yaani ni maombi yangu kwamba Mungu awatie nguvu.
Nadhani tumepata pa kuanzia, tumepata mwanga. Mama, cha kwanza Mungu akunyime vyote, lakini akupe afya, maana afya ni mtaji wa kila kitu, na hapa ulipotoa Mungu apaongeze.
Amina. Amen. Amen.
Lakini tumesimama mbele yako na jua kali. Kwanza moja, tuwashukuru taasisi ya BAKWATA kwamba wameturuhusu kwamba tupo, tutaendelea, na wametuhakikishia ikiwezekana kama tutakubaliana na masharti yao, basi ndani ya miezi miwili tutakuwa tumerudi mashine tatu.
Amen, amen. Okay.
Lakini tumepewa azimio na sisi tunasema hapa tutaanzia, na kama kuna mwingine atakung'ata sikio mwenzetu, basi kilio chetu kila mwanafamilia ya mashine tatu aliyeunguliwa anatakiwa atoe 500,000 kwa ajili ya ujenzi.
Yeah.
Nasi tumelipokea hiyo 500,000, tumeambiwa ndani ya mwezi mmoja tu tumeikamilisha. Na ilikuwa sio hiyo, ilikuwa ni milioni 1, lakini ukiangalia kwa 500,000 kwenye ujenzi ni hela ndogo.
Yeah.
Lakini baada ya kuomba wakatuambia basi tutawasikiliza nyinyi wanachama wenzetu, wana kodi, wametukubalia kwa 500,000.
Sawa.
Kwa hiyo hiki tutaanzia, lakini kwa huyo mwingine utakayemuona anataka kuelekeza mkono huku, naomba tuelekezee.
Sawa. Sawa.